Hizi hapa ni shilingi milioni 7,551,000 ambazo zinajumuisha zaidi ya mafundi na vibarua 15 waliokuwa wamecheleweshwa malipo ambayo ilikuwa inaelekea kudhulumiwa, lakini baada ya kufika TAKUKURU mkandarasi aliweza kutafuta hizi hela na kuweza kuwalipa, na tunawakabidhi leo mbele yenu waandishi wa habari. Lakini nimetoa rai pia kwamba wasiwe wanawacheleweshea malipo yao, kwa sababu ni zaidi ya miezi 4 hawajalipwa na wanaishi na wana mahitaji yao, na jambo hili linapelekea wizi wa hawa mafundi ili waweze kupata pesa za kujikimu. Tunaangalia hata kampuni zinazojenga barabara ya kwenda Inyonga wanaendelea kuwa na upotevu wa vitu vingi, ni kutokana na kuchelewa kuwalipa wale mafundi na vibarua. Kwa hiyo tunatoa wito kwa makandarasi na mmiliki wa kampuni ya Mamba Construction aweze kuwalipa mafundi wake na vibarua kwa wakati ili kupunguza tatizo na wimbi la wizi maeneo mbalimbali na hata vifaa vyao vya ujenzi. Naomba niwakabidhi malipo haya, wenyewe watajua watakapogawana, kwa sababu mchanganuo wao wa malipo tayari tumeshaukagua na kuuridhia. Wakitoka hapa watawakabidhi na wakabidhi wawakilishi wao mbele ya waandishi wa habari.
Mimi nashukuru sana TAKUKURU, tumesaidiwa, tumepata hela zetu. Asanteni sana.
Naitwa Charles Donat Mwenda. Tulikuja hapa tarehe 15 ndani mwezi huu. Tulikuja kwa ajili ya kuomba malipo yetu. Tulicheleweshewa malipo yetu kidogo, tulipata changamoto sana. Ikabidi tukafika hapa TAKUKURU, tumesaidiwa ndani ya siku 2-3 tukapata malipo yetu. Ndio haya.